Mama, umeniita na nakumbuka mara ya mwisho haukutaka kabisa kuweza kuzungumza na mimi. Sijui mamangu umeniitia kitu gani, kwa sababu umeniambia ni dharura. Nikaona nisikupuuze mama yangu na nifike nyumbani niweze kukusikiliza. Una shida gani mama? Eh? Vipi? Shikamoo. Unaendelea vizuri? Hmm?
Unataka niendeleaje Larry? Unataka niendeleaje Larry? Nikuulize, ile biashara ulijua ni biashara ambayo inatulisha, ukamweka huyo mwanamke wako mwenye mikosi anayekuja kila wakati, biashara ikaanguka. Naona kwenye vyombo vya habari sasa hivi wanakucheka na kusema kwamba biashara yako imeshuka. Larry, unataka kunifedhesha, unataka kuniua mama yako. Nikuulize Larry, hicho ndo kitu nimekuitia. Umeona usinipe taarifa, ni mpaka mimi niletewe taarifa, si ndio? Na kideo, yaani niangalie kideo ndo nipate taarifa za mwanangu. Sasa hivi mwanangu amekuwa kama, yaani kwangu mwanangu amekuwa kama mgeni kweli. Larry, unakuja hapa nyumbani unaniletea kumpambika mwanamke wako, kumpambika mwanamke wako, kumbe mwanamke wako mwenyewe yule ni kisirani, eh? Mwanamke ambaye ameingia katika familia yetu, lakini vilio ni vingi, sioni hata furaha. Wewe na mama yako huelewani, biashara imeshuka na bado umeumwa, umekula na sumu.
Mama, sikupingi wala sikatai, lakini mama, mbona hutaki kuelewa kwamba yule mwanamke mimi nampenda na ni mwanamke wa maisha yangu? Kwa nini unataka nichague kati ya wewe na Andrea? Eh mama, wakati wewe una nafasi yako kama mamangu mzazi na Andrea na nafasi yake kama mke wangu. Mama, kitu usichokijua ni kitu kimoja tu. Biashara yangu ilishaanguka kitambo. Ni sasa hivi tu watu wameona, na wakati wameona tayari imeshaanza kupanda tena. Mama yangu, wacha nikwambie. Unakumbuka siku zile ambayo nilikuita nikakwambia mama, ninaumwa sana, ukaitwa hospitali, ukaja kuzungumza na mimi, ukaambua kwamba nilikula sumu. Unafikiri nilikula sumu? Hmm? Mama, nikuulize tu. Unajua ugonjwa ule uliendelea, na ndio maana nilikuahidi kwamba naenda safari na tukaondoka mimi na mke wangu Andrea. Ulifikiri nilienda safari? Hiyo biashara ambayo unaiona kwa sasa, ambayo unasema kwamba imeanguka, unajua ni nani ambaye aliinyanyua ile biashara mpaka ikafika pale ilipo? Mama, unamchukuliaje Andrea? Unamwona Andrea ni kama mwanamke ambaye amekuja kutunyang'anya kila kitu katika familia yetu. Mama yangu, kwa nini mnashindwa kukaa na wali wenu vizuri kama watoto wenu? Ina maana mama, wewe ungekuwa na mtoto wa kike ameolewa sehemu, haya unayoyafanya leo hii ungependezwa yule mtoto wa kwako wa kike afanyiwe? Hata kama tu ni mtu sasa ameolewa, hujampenda, una uhakika gani kama huyo mtu mwingine angempenda mtoto wako? Mama yangu, nakuuliza tu, eh? Ama mama, mimi tungekuwa hatuna kitu chochote na nikaoa nikaanza kunyanyasika, je, mama yangu ungefurahia? Naomba tu nikuulize hilo. Do you think mama yake Andrea anafurahi hichi ambacho unachomfanyia mtoto wake? Unafikiri Andrea anafurahi? Mimi mwenyewe tu binafsi kijana wako sifurahi.
Ndio maana sina mtoto wa kike Larry. Umeniona kuna mtoto wangu wa kike anaishi mahali. Kama mtu simpende unanilazimisha nimpende kwa sababu eti umemuoa. Larry, huyo ni pendekezo lako, sio chaguo langu mimi mama yako. Hata mimi mama yako nina chaguo langu. Mwanamke ni mchoyo, hawezi kukaa jikoni akapika mama mkwe nikala. Eh? Akipika anaunguza, anapika vyakula ambavyo havina ladha. Yaani alivyoingia tu ndo matatizo yakatokea, ukala sumu. Alafu unataka kuniambia nini? Eh? Hujaniambia nini? Hebu niambie leo nikuelewe. Unataka kusema nini? Maanake hata sikuelewi vitu ambavyo unazungumza. Hivi Larry, nikuulize tu, umekaa na huyo mwanamke kipindi chote, hata kipindi cha uchumba, baba tuseme hauna uzazi ama ni huyo mwanamke hana uzazi? Mimi nakujua mtoto wangu tokea ukiwa mdogo mpaka sasa hivi, mjukuu yuko wapi? Kama alikuwa anataka kweli kuleta anataka kweli familia yangu iendelee, eh? Nikuulize tu Larry, unataka kunifedhesha mimi mama yako?
Mama, hiyo biashara ambayo unayoiona hapo, hata inayoendelea kukupa chakula, kwa machache tu nikuambie, huyo Andrea ambaye unamdharau ana share kubwa sana katika kampuni yetu. Na wacha nikuambie, huyo Andrea sio maskini kama unavyofikiria. Ni mtoto ambaye mama yake ana uwezo mzuri kabisa. Yule mama ambaye unamuona na kumdharau ni mtu ambaye ana kampuni yake kubwa sana ambayo ndo imefanya kuweza kutusaidia sisi, na walilificha hilo.
Kwa sababu walikuwa wanataka kuona ni namna gani ambavyo watu kama wewe mama unaishi na watoto wao. Mama, sikumpendea Andrea kwa sababu ya hizo pesa, wala sikumpendea Andrea kwa sababu eti amewekeza katika kampuni yangu. Nimempenda Andrea kwa sababu ni mwanamke zaidi ya mwanamke, mwanamke ambaye anataka kuona mwanaume wake akiwa anaendelea mbele na sio kuanguka chini. Nikwambie tu, hayo ni baadhi ambayo Andrea huyu ambaye umtaki ameyafanya katika hii familia. Mama, una uwezo wa kula, mama, una uwezo wa kuvaa, mama, unaenda hospitali nzuri. Wachana na maneno ya watu mama. Hakuna hata siku moja mama yangu nimetaka kuona unadhalilika. Napambana mpaka jasho langu la mwisho, tone la mwisho, ili uweze kufika mbali na uweze kufurahi na kupendeza na ule vizuri. Mama, inabidi umthamini na kumheshimu huyo mtoto wa watu. Hayo ni baadhi tu, sijafunguka yale makubwa ambayo ameweza kuyafanya. Mama, hii ni taarifa tu nakupatia. Nimekutana na Gift na ameamua kunirudisha katika maisha yake. Sioni sababu ya mimi kuendelea kukaa hapa ambapo unanisimanga. Mama yangu mzazi mwenyewe ameshindwa kunilea. Kila wakati ananiambia wewe ni mtoto wa kiume mkubwa, inabidi ukatafute. Mama, mimi nimeona niondoke tu. Mimi kama Lorenzo niondoke, nikuachie mama yangu na babangu kwa sababu nyinyi mnaelewana, na niondoe mzigo mmoja wapo. Lakini mama, nataka nikwambie, sitaki kusikia habari za kuulizwa kwamba una mtoto amepanda ameshuka, ameenda katikati, amerudi kushoto. Mama, mimi ni mtu mzima, nimechagua maamuzi yangu na nimeamua kuwa na Gift wangu. Gift hana uwezo wa kupata mtoto, wacha nikwambie kabisa. Nimeamua tu niwe hivyo kwa sababu mimi nataka sehemu ambayo naweza nikala bila masimango, nikitaka sabuni naoga bila masimango. Hata rangi yangu yenyewe mama, unaona imefifia kidogo. Mama.
Yaani nikisema we ni sungururu, unafikiri nakuwa nimekosea Lorenzo? Yaani unakuja kuniambia hapa umekutana na mwanamke, unaenda kulelewa na mwanamke. Badala ukae chini, ukalishe au matako chini ujiulize ni nini ambacho unataka kufanya. Alafu unaniambia upumbavu. Eti nimekutana na Gift anaenda kunilea na ndevu zake. Yaani umebeba ndevu kama beberu lakini ni sawa sana kitu ambacho hakina kitu. Alafu yule mwanamke si ulisema kwamba ana uwezo wa kubeba mtoto. Alafu wewe unataka ufe tu hivyo. Ufe na mayai yamekaukia huko kiunoni. Lorenzo, sikiliza nikwambie. Mimi nashangaa nilipata wapi ile takataka. Yaani wewe ni ambaye nilikubeba tumboni miezi 9. Lorenzo, wacha usiende kwa Gift. Nenda kabisa, nenda kajiongore kwenye mawe. Waacha kunichezea mchezo wewe. Mtoto mkubwa, mtu mzima, yani una uko kabisa, yani unaanza kunitunishia kifua, unaenda kulelewa na mwanamke. Unaenda kulelewa na mwanamke. Unataka nikufanyaje? Nikupigie makofi? Lorenzo, sikiliza nikwambie. Labda mimi sio mama yako. Na siku nyingine nisione unakanyaga hapa baada ya kupata manyanyaso huko.
Mama, mbona sikuelewi? Wewe unataka vitu gani? Wewe ulikuwa hutaki mimi nikae hapa nyumbani. Ina maana ulikuwa unanifukuza. Sasa ninapokuwa naondoka, wewe unapata shida gani mama? Kama nalelewa, silelewi, nina watoto au watoto kwanza nitawatunza na nini? Mama, nina kazi ya kuweza kuwapatia? Sina kazi. Mwanamke anaenda kunilea. Ningekuwa nimepata watoto na Gift, angelea Gift kwa sababu yeye ana pesa na ana kazi. Mama, mimi nina pesa na kazi. Sina, na ndio maana ukanifukuza. Mama yangu, nakujua wewe ni mtu kitu, unataka mtu kitu. Mama, kwani unafikiri mama sikujui? Mimi nikiwa sina kitu naonekana ni sembo tu. Mama, wacha niende huko. Labda yawezekana maisha yangu yakabadilika. Huwezi kujua nikawa bilionea kupitia mwanamke. Akifa sasa sinarisi mama, na wewe utakuwa umerisi. Ama na wewe pia utavikataa vitu hivyo. Ninavyokujua mama Lorenzo ulivyokuwa na tamaa ya mali, huwezi kuvikataa. Wacha mimi niende.
Kipo cha ndesi. Yesu, hey. Lorenzo, ni mimi nilizaa hii takataka. Lorenzo, unaniambia vitu gani? Yaani eti unaenda kurisi mali ya mwanamke. Hivi wewe una akili timamu Lorenzo? Lorenzo, uliwahi kufika na kufikiria kwenye hiyo kichwa yako? Hiyo kichwa yako inafanya kazi vizuri. Lorenzo, wacha nikwambie. Kuanzia sasa hivi mimi nimetoa kichwa changu huko kwenye maisha yako. Ukiamua yapandishe, ukiamua yashushe, ukiamua unataka kwenda kushoto, unataka kwenda kulia. Lorenzo, sitakaa hata siku moja nianze kupigishana kelele na wewe kwa sababu nimegundua hauna akili timamu hata kidogo. Hauna akili timamu. Na nikikaa napoteza nguvu yangu kuweza kuongea na wewe, mtu ambaye huelewi hata kidogo. Na ndio maana unaenda unachukua masumbukuku wenzako. Kwa sababu hakuna mwanamke mwenye akili timamu anaweza kukaa na mwanaume kama wewe, taira mkubwa wewe. We mtoto, umekuja kufanya nini hapa? Si nimeshakwambia kazi yangu umeshindwa ni basi. Unakuja kunifuatia nini? Ama maua unataka nikupe nini? Eh? Unataka pesa. Pesa ya kazi gani ambayo uliifanya? Kazi ndogo tu ya kuweza kumlewesha Yule mchawi umeshindwa. Eh? Kazi ndogo tu ambayo nimekupa tena nikakupa na kila kitu umeshindwa. Halafu unakuja kunifuata nyumbani kwangu asubuhi. Hapa umesikia ni shule nafundisha. Umesikia mimi mwalimu mkuu ama mwalimu wa somo ambalo lolote lile ambalo unataka kulisoma? Eh? Umelogwa wewe mtoto eh? Sikiliza nikwambie, kama ulijua kuna pesa za bure na za mchezo, mimi hapa Maua sitoi pesa hizo na wala sina hizo pesa. Uondoke nyumbani kwenu wakakupatia pesa, la sivyo nitakukunguta makofi mpaka mzazi wako atakusahau. Kubeba tu kile kichupa nahitaji pesa mama. Kile kichupa tu kukibeba nahitaji pesa. Unataka nani anipe pesa? Wewe si uliniambia utanipa pesa? Eh? Mimi kunywa maji, mimi sikuweza kumshika yule sio punda, nimshike akanywe. Mama sikiliza nikwambie. Nataka pesa yangu, la sivyo naenda kusema Rayu unijui vizuri. Naenda kusema kwamba ulinipa kichupa na naonyesha na hicho kichupa chenyewe. Unafikiri nimekitupa? Sijakitupa. Naenda kuwaonyesha hicho kichupa chenyewe, nawaambia kwamba ulinipa hicho kichupa nimwekee dawa ya usingizi ili walimu waone kwamba anakunywa pombe. Naenda kusema na umesema kwamba ni mchawi. Alafu utakuja shuleni kwetu utakuja kueleza kama ni mchawi kweli ama sio mchawi. Rayu nitakuwa nimekukomesha na mimi nina akili zangu. Eh? Mm. Hivi unafikiri kuna mtu ambaye atakuamini kwamba mimi mtu mzima naweza nikakupa kidawa kama kile? Nimekitoa wapi iko kidawa? Nikuulize tu, we mtoto mwenda wazimu wewe, umechanganyikiwa eh? Sasa sikiliza nikwambie, kama ulifikiri hapa kuna pesa za mchezo, Maua huwa sitoi pesa za mchezo. Na nenda kawaambia walimu wako, alafu uone nani ambao watakayomchapa. Watanichapa mimi, wananijua? Tirayu, unajua nini wewe? Ungekuwa unajua ungekuwa unashika namba 1 shuleni. Ndio maana kazi yako kula makamasi tu na kushika nafasi ya mwisho. Na kwa taarifa yako sikiliza nikwambie wewe. Nenda kawaambia walimu wako kitu chochote. Kwani utakuwa umepata pesa na bado hakuna kitu chochote ambacho unaweza ukanifanya. Haya, ondoka, toka nje ya nyumba yangu. Inabidi nitafute hela nitoke hapa. He? Yaani nikikaa hapa kila mtu, yaani kama watu wamechanganyikiwa. Hawa majirani zake na huyu Gabriela hivi wana akili timamu kweli? Mbona wanapiga kelele hivi? Yaani hata mtu huwezi kukaa ukapumzika sasa. Ni nini hiki? Eh? Huyu Gabriela alikuja kupanga nyumba sehemu gani? Yaani hichi chumba chenyewe ni kidogo kidogo. Yaani Zamira hata anashindwa kupumua. Hata kama nina matatizo. Ndio nikae kwenye chumba kidogo namna hii jamani. Chumba kila kitu unakiona hapo. Unalala na mtungi wa gesi mara umekufumukia. Yaani kwenye hichi chumba unaona makochi, unaona maboksi, unaona hapa sasa ni store, ni chumba hichi. Hata sisi tulikuwa ni maskini lakini hatujawahi kuwa yaani tunalala store. Ama takataka ni mengi sana. Hata pumzi usiku inakuwa ni gumu. Yaani Samira, yaani sikufichi Samira. Nimevumilia sana jamani.